Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa klabu bingwa wa Simba dhidi ya Horoya FC, ambayo watu wengi tulitamani kujua ni wachezaji gani watasafiri na kikosi cha Simba kuelekea Guinea, lakini kati ya wachezaji watakosafiri, mimi na wewe tulikuwa na shauku kubwa ya kumuona Saido Ntibazonkiza akiwa ndani ya kikosi, kwa maana tangia amesajiliwa amekuwa ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi, asisti nyingi, lakini pia amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi cha Simba tangia amesajiliwa kwa upande wa dirisha dogo. Lakini cha kustajabisha na kusikitisha zaidi ni kwamba Saido Ntibazonkiza amebaki katika jiji la Dar es Salaam, jiji lenye joto kali katika nchi yetu ya Tanzania. Najua utakuwa una maswali mengi, kwa nini amebaki, kwa nini hajasafiri au kitu gani kimesababisha? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, naamini utapata jawabu la swali lako ambalo utakuwa ukifikiria ni kwa nini amebakizwa katika ardhi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amethibitisha kwamba mchezaji wao pendwa ambaye amesajiliwa kutoka dirisha dogo alikuwa akitumikia klabu ya Singida Big Stars kwa msimu uliopita, Saido Ntibazonkiza ambaye sasa ni mchezaji wa Simba na tangia amejiunga na klabu hii amekuwa na wastani mzuri wa mchezo kwa maana amefunga goli 6 na assist 4 mpaka sasa. Kwa hiyo ni namna gani amekuwa na wakati mzuri na kikosi cha Simba, lakini habari ya kusikitisha zaidi ni kwamba Saido Ntibazonkiza hatutaweza kwenda naye kwenye safari hii kuelekea Guinea kwa maana ya matatizo aliyokuwepo nayo katika nyama zake za paja pamoja na miguu yake, kwa maana aliweza kupata matatizo haya kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao uliweza kumalizika kwa Simba kushinda na ushindi wa goli 3-1, ambapo goli la pili alitia yeye golini kwa upande wa kichwa na faulu iliyopigwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo afisa habari wa Simba Ahmed Ally akasema kwamba kwa maelezo zaidi naomba tumsikilize daktari ambaye ana majibu zaidi. Na Daktari Edwin, kwa daktari mkuu wa kikosi cha Simba, akasema kwamba baada ya kumtafuta daktari wa Simba Edwin Kamboga amesema Saido Ntibazonkiza anaendelea vizuri na kilichomfanya kutokuwa kwenye kikosi ambacho kimesafiri leo kuelekea nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa ni kutokana na kutofanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake. Ni kutokana na kutofanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzake. Saido alipata maumivu ya nyama za paja katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao ulimalizika kwa kuweza kushinda goli 3, ambapo goli la pili alilifunga mchezaji mwenyewe. Hali yake imekamilika, lakini hawezi kusafiri kwa kuwa hayupo timamu na kamilifu kulingana na mazoezi aliyokuwa akiyafanya, na pia hajafanya mazoezi na timu au wachezaji wenzake. Timu ikirejea atajiunga na wachezaji wenzake kuelekea mchezo wa pili wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa katika ardhi ya Tanzania, uwanja wa Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa daktari wa klabu ya Simba Edwin Kaboga ambaye amethibitisha kwamba Saido Ntibazonkiza hakuweza kujiunga na kikosi hichi kilichosafiri kwa sababu alikuwa na matatizo ya nyama za paja, lakini pia misuli yake iliweza kupata hitilafu kidogo kutokana na mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars ambao ulikuwa unahitaji concentration na nguvu kubwa kwa mchezaji mmoja mmoja kuelekea kutafuta matokeo ambayo yangeweza kuwapeleka mahala ambapo palipo wafikisha sasa hivi. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza mpaka sasa ni mchezaji wa Simba ambaye hatosafiri na kikosi hiki kuelekea nchini Guinea kwa maana ya matatizo aliweza kuyapata, lakini mimi na wewe tulitamani sana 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 kupata huduma ya Saido Ntibazonkiza kwenye upande wa klabu, kwa maana alikuwa na wakati mzuri zaidi alipoweza kujiunga na Simba tangia ametoka Singida Big Stars. Sasa anapokosa Saido Ntibazonkiza tunakuwa na mashaka na maswali mengi, na huenda ikawa ni swali gumu sana kwa kocha wa Simba, kwa maana pengo lake litakaposhindikana kuzibwa, basi watu wengi tutapata nafasi ya kuoji, lakini pia kuuliza zaidi. Natamani kujua nini maoni yako kumkosa Saido Ntibazonkiza kwenye michezo ya klabu bingwa, kwa maana amekuwa na wakati mzuri kwenye NBC Premier League. Wewe unakiona wapi kikosi cha Simba kitakapokosa mchezaji kama Saido Ntibazonkiza kwenye mchezo mkubwa, michuano mikubwa kama hii ya klabu bingwa, ambapo Simba wanahitaji kushinda pointi 3 ugenini kusudi atakapokuja nyumbani wawe na nafasi nzuri ya kuendelea, na nyumbani watakuwa na Raja Casablanca. Tunajua uwezo wa Raja Casablanca ambao sio poa, lakini tunaamini Simba watafanya kile kitu ambacho Watanzania tuna imani nacho siku zote. Na nikwambie tu Kama ni mara ya kwanza, basi weka komenti yako chini hapo kusudi uendelee kuwa nasi siku zote, na sisi tutapita nayo kama maoni yako. Lakini pia nikwambie tu, kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikupe mchongo, weka alama, kuna hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zikiweko. Lakini pia kama ni mara nyingine unakuja, basi chukua hii video, share kwa rafiki yako na rafiki yake ashike rafiki yake, iweze kuwafikia wengi, kwa maana ndilo lengo na dhumuni letu sisi kuwafikishia taarifa za usahihi kwa wakati sahihi na pale mnapozihitaji kila wakati. Nikwambie tu utakuwa nami kila siku katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Ngoswe Brian, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.